Down, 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 down. Okay. Bana, msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameendelea kudhihirisha ushawishi wake kimataifa baada ya kusafiri kutoka katika mipaka ya Tanzania kuruka na pipa, yani kukwea pipa mpaka pale Italia, ambapo anakwenda kutumbuiza kwenye harusi ya maharusi wa kizungu, ambapo kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameweza kuelezea kuwa maharusi walimpenda, jambo ambalo linaonesha na linadhihirisha umaarufu wake kuanza kuvuka katika mipaka ya Afrika. Ingawa mpaka hivi sasa kujawa na ripoti rasmi kwamba kutumbuiza kwenye harusi za Ulaya, ambapo kabla ya harusi hii hapa ambayo inakwenda kufanyika pale Ulaya na Diamond akisimama kama mtumbuizaji. Bana, Diamond amewahi kulipwa mamilioni kwa kutumbuiza kwenye harusi za kifahari kama vile pale Zambia, Kenya, na kwa sasa tukio hili la Italy linaweza kuwa ni harusi yake ya kwanza ya Ulaya na inawezekana likawa ni alama nyingine kwenye mafanikio yake ya mziki au kuwakilisha mziki wa kibongobongo kimataifa. Na kwa kufanya hivyo basi Diamond Platnumz sio tu kwamba anapeperusha bendera ya muziki wa bongo au bendera ya Tanzania katika masuala mazima ya huko kimataifa, lakini pia anaiwakilisha au anawakilisha utamaduni wa muziki wa Bongo Flava. So hii inavutia sana mashabiki kutoka kila pande au pembe au kona ya dunia, lakini pia ni ushawishi au inaweza kuwa ni motivation kwa wasanii wengine pia na wenyewe kuanza kutoka nje zaidi, kama ambavyo tumeona juzi kati hapa. Okay, ni show ya juzi tu hapa kama sio jana, msanii Rayvanny pia naye ametoka kukiwasha pale Saudia, ambapo watu wengi walisema kwamba utajaza kweli ule uwanja, lakini mwisho wa siku kajaza kinoma noma na watu wamefurika. So hii inadhihirisha kwamba wasanii wa Bongo wameshaanza kuona milango ya nje imeshaanza kufunguka, so na wenyewe wametoka kinoma noma kwenda kuwakilisha muziki wa Bongo Flava huko kimataifa. So sisi mashabiki tunabaki sasa tunafanya nini? So kazi yetu ni moja tu, kuwapatia support, kuhakikisha muziki unafika mbali, kwa sababu ni fursa kwao, lakini ni fursa kwa Watanzania. So wewe ambao unaendelea kusikiliza na kutazama AfroMedia, hebu tuambie kupitia hizi movement ambazo anazipiga Diamond Platnumz katika kusukuma gurudumu hili la muziki wa Bongo, bana, unampa asilimia ngapi? Hii hapa ni AfroMedia. Basi kwa taarifa nyingi zaidi uendelea kuwatch, bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bana, mimi naitwa Ajadi, wakati mwingine bye bye.